Yala yala, mashallah, hatimaye kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana, draw ya CAF Confederation. Huku tunakumbuka tuna mwakilishi wa Tanzania, klabu ya Simba Sporting Club. Sasa leo pale katika makao makuu ya nchi ya Qatar ni Doha, zilipo ofisi za beIN Sport, kituo bora kabisa cha matangazo ya michezo kwa nchi za Afrika ya Kaskazini pamoja na Mashariki ya Kati au Asia ya Magharibi. Draw ya CAF Confederation pamoja na CAF Champion League imeenda kuchezeshwa. Tuiangazie draw ya CAF Confederation ambako huku tulikuwa tunasubiria kwa hamu mwakilishi kutoka Tanzania, tufahamu Simba Sporting Club ambaye aliongoza Group A akiwa na alama 13 mbele ya timu kutoka pale nchini Algeria. Hawa wanasemia ni CS Constantine pamoja na CS Sfaxien ambao alishika nafasi ya tatu na Bravo do Maquis ya Angola. Sasa leo Simba tumeenda kufahamu ameenda kupangiwa na nani katika hatua ya robo finali. Kwa mara nyingine tena baada ya miaka mingi kupita, Simba anaenda kukutana na klabu kutoka pale nchini Misri, na hawa si wengine wa Misri wenyewe wanajiita Al Masry, ama wenyewe pale Misri wanajiita kama Zaem El Canal, yani mabosi wa Canal, ama El Nosur El Kodir, yani The Green Eagle, ama unaweza kuwaita mwewe wa kijani. Hawa ndio ambao wanaenda kukutana na Simba katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF Confederation, na hii ni timu ambayo ni ya kitambo kidogo, ambayo ilienda kuanzishwa Machi 18 mwaka 1920, miaka 104 iliyopita. Wanatumia uwanja wa Suez Stadium ambao unachukua takriban watu kama 27,000, na kwa sasa wapo chini ya kocha Al Maher, ambaye huyu kocha Al Maher alishawahi kupita katika klabu hiyo mwaka 2021, akaja akaondoka, akarejea tena mwaka wa 2023 ambapo wako naye hadi hivi sasa. Huyu Al Maher ana experience kubwa kwa sababu ashawahi kuwa mchezaji na amewahi kucheza kama striker au mshambuliaji kunako klabu ya Al Ahly, na alikuwa sehemu ya klabu katika mwaka 2001 walipoenda kuchukua michuano ya CAF Champions League akiwa na Al Ahly. Kwa hiyo wanafundishwa na miongoni mwa wachezaji ambao wameshawahi kucheza soka kwa mafanikio makubwa, lakini pia kwa sasa ni mwalimu na ameshawahi kuichezea timu ya taifa ya Misri Mafarao. Kwa hiyo wana mtu ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Afrika, wana mtu ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Misri, ndio maana amewapa mafanikio hayo. Mwaka 2023 walikuwa naye, wakaenda kupata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation na wamefika hatua hiyo ya robo finali, na sasa ni rasmi wanaenda kukutana na Simba. Al Masry washawahi kufundishwa na makocha wengine maarufu au wachezaji waliowahi kuwa maarufu ikiwemo Ferenc Puskas ambaye pia ameshawahi kupita ndani ya klabu ya Real Madrid, na ile tuzo ya goli bora la FIFA ambayo inaitwa Puskas Award basi ilitokana na huyo mwamba ambaye anaitwa Ferenc Puskas, alishawahi kupita ndani ya klabu ya Al Masry kama kocha. Lakini sio mara ya kwanza kwa Simba na Al Masry kukutana katika hatua hizi. Nikukumbushe tu katika mwaka wa 2018 ilikuwa ni tarehe 7 Machi, Simba aliweza kukutana na Al Masry pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi ya mapema kabisa iliyoenda kuchezwa ilimalizika kwa timu hizi kutoa sare ya magoli 2-2. Tutakumbuka walikuja na kocha wao ambaye alikuwa ni Hossam Hassan ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya taifa ya Misri. Mkongo huyu mchezaji hatari kabisa, top scorer wa muda wote, ndio aliowaleta Al Masry kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na walicheza na Simba, mchezo ukamalizika kwa sare ya magoli 2-2. Goli la Simba la kwanza lilifungwa na John Bocco ambaye alikuwa ni kwa mkwaju wa penalty, na la pili lilifungwa na Emmanuel Okwi. Wakati wao magoli yao pia moja ilifungwa kwa penalty, moja ilipigwa kamba moja hatari sana katika huo mchezo. Mchezo wa marejeano au hatua ya pili ilimalizika kwa sare ya 0-0 pale nchini Misri. Kwa hiyo Al Masry kwa sasa wanarejea tena nchini Tanzania, lakini hapa Simba ataanza katika hizi show kwa kuanza mchezo wake wa ugenini pale nchini Misri ambapo atacheza na Al Masry. Baadaye watakuja kucheza mchezo wa marejeano hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Safari hii Simba anaanzia Misri, ila safari ile ilikuwa Simba ameanzia nyumbani akaenda kumalizia Misri. Moja ya mafanikio makubwa ambayo klabu hii ya Al Masry wanayo ni kwamba mwaka 1998 wameshawahi kuchukua ubingwa wa ligi ya Misri. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yao makubwa. Wameshawahi kuchukua kombe linaitwa Sultan Hussein Cup, ilikuwa ni mara tatu, mwaka 1933, mwaka 1934 na mwaka 1937. Na miongoni mwa makombe mengine ambayo wameshawahi kuchukua ni Egyptian Confederation Cup, ilikuwa ni mwaka 1992. Katika hatua ya michuano ya CAF Confederation au CAF Champions League hawana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Simba huenda akakutana na timu ambayo unaweza kusema ni ya daraja lake, anaweza kufaa kuruka nao. Si wengine ni Al Masry Sporting Club, ama wenyewe wanajiita Zaem El Canal, yani matajir wa Canal, au wengine wanawaita El Nosur El Kodir, yani mwewe ama tai wa kijani. Asante, usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Ayin Safi.